Upon people. Wacha kudharau watu, kwa sababu hawa watu ambao unawadharau leo, hawa ambao unawadharau leo, if they will work hard and through the grace of the Lord wawezeshwe. Colossians 1:11, ya kwamba tumewezeshwa na nguvu zote na uwezo wote mtakatifu. Wawezeshwe then wafanikiwe, kwa kuwa umekata misaada yako yote. Always look, how are you going to live tomorrow? We will not live in today alone, but we shall also live in tomorrow by the grace of the Lord. Know how to create good relationships with the people. These people are not animals. People are created to be united, whether the family member, whether workmates, schoolmates, jobmates, classmates. We are meant to remain united. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa united na wanafunzi ambao kila mtu alitoka katika sehemu yake, na wote wakaletwa pamoja wakawa kitu kimoja, na Yesu aliishi nao kwa wema. Na wewe unaishije na watu? Wewe unaishije na watu? How are you living with people? Unaishije na watu? Unaishi kwa vita? Unaishi kwa upendo? Unaishi kwa madharau? Ama unaishi kwa kupenda wengine? Kumbuka, utakachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Galatians 6:7. Do not be deceived. God is not mocked. Whatsoever for a man planted, that's what he will reap. What you sow, you will reap it tomorrow. Kumbuka, ukipanda mahindi haupandi leo na unavuna leo. Unapanda leo, you wait for 3 months. So wewe ambao unapanda madharau kwa watu, ngoja madharau yako kufika kiwango cha kuvunwa, na utayavuna hayo madharau. Wewe ambaye hauheshimu watu, wewe ambaye unaona kwamba nobody is in your league, the time is coming. Everybody will not be in your league again, because the Lord is going to uplift them. And I'm praying for you wherever you are. May my God uplift you forever. May my God help you. May my God make you achieve in the mighty name of Jesus. Our Lord is our everlasting Father. Hebrews says, He was the Lord yesterday, He is today and forever. Yule Mungu wa jana, leo, kesho na hata milele. Huyo Mungu habadiliki. Alimwokoa Elisha, atakuokoa na wewe. Aliokoa Israeli, atakuokoa wewe, ataokoa familia yako nzima. Aliokoa Yoshua, atakuokoa na wewe. Akamtumia Yeremia ni Ebed Meleki, na wewe Mungu akutumie msaada wako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, may you receive the power. Shakataborikatabozaya. May you receive the power to move. You move forward, move forward, move forward from today. Move forward in the name of Jesus. Usiogope, don't fear. Remain courageous. And Nehemiah stood na akasema kwamba hapa mimi Mungu, ona udhalimu wa hawa watu, warejeshee udhalimu wao. Na Mungu alisikia kilio. What God requires, take a step. Shanta Marosia, Lebrasintama, Lima Sakolia Kakibazaya. Oh, Shanta Robosaya. The Lord is your Father, and the Lord is our shepherd, and we shall not want. I pray for you. May your name be blessed. May your family be blessed. May you receive open doors, and may you experience the goodness of God, and may you not die. In Jesus' mighty name. Amen. Celebrate Jesus.